You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii kutokea nchini Nigeria Skales ameshare taarifa ya kuwa amepata mtoto wa kwanza yeye pamoja na mkewe Precious. Aliweka picha hii ikionyesha mkono na haijafahamika sasa mtoto huyu ni wa kike ama kiume wala kuachia sura yake kabisa, lakini bado tu akaweka picha hii akiwa ameshikwa kidole na mtoto huyo, akasindikiza na caption isemayo "God gave me an amazing pre-birthday gift. My mama and God know what in them do." Kisha kuomba mashabiki zake kuendelea kuzistream kazi zake za kimuziki. Sasa kama nilivyokuambia, huu ni mtoto wa kwanza kwa msanii Skales na mke wake Precious, na hii inaonyesha wazi kuwa huenda wawili hawa tayari wamekwisha kureconcile tangu muda, tangu yale yalitokea ambayo yalitokea mwaka 2022 mwishoni, ambapo Skales alimchana mke huyo, ambayo ilitajwa kuwa waliachana baada ya msanii huyo kudai kuwa Precious hakuwa na mapenzi ya dhati, tofauti na vile ambavyo alikuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kuwa anampenda mama mzazi wa msanii huyo, na badala yake ilikuwa ni tofauti, kwani ndo yeye pia ambaye alichagiza kufariki kwa mama huyo kipindi ambacho amezidiwa. Kwani Skales kwenye diss track ambayo aliachia alisema kuwa mke huyo alikuwa akikaa karibu kabisa na mama yake mzazi, lakini hakufanya jitihada zozote ambazo zilipelekea mpaka mama huyo kuweza kufariki. Hakukuwa na ukaribu tena wawili hawa, lakini March, yani mwezi huu tarehe 15, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Skales alimpongeza Precious ama Hassani kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kushare picha zikionyesha kuwa pamoja. Ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa mke huyo, na kusema kuwa kwa sasa kila kitu kipo sawa, tayari amekwisha jifunza kutokana na kile ambacho kilitokea, lakini akamwomba pia radhi kwa reaction ambayo alifanya kwenye mitandao ya kijamii, yani kuweka masuala ambayo ni private wazi kama hivyo. So inaonyesha kuwa huenda kipindi ambacho mitafaruku imetokea kwa wawili hawa, yani tayari Precious alikuwa na ujauzito, and that's why maybe ilikuwa ni rahisi kwa Skales kuweza kureconcile na kuendelea kuwa pamoja mpaka sasa kufanikiwa kupata mtoto huyo wa kwanza. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.